Radiamali ya China kuhusu ripoti ya mwaka ya Pentagon. Wizara ya Ulinzi ya China imelaani ripoti ya kila mwaka ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, kuhusu nchi yao. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, imesisitiza katika ripoti hiyo kwamba China katika miaka 10 ijayo itajiimarisha kijeshi kwa kuzifanya za kisasa zana zake za nyuklia. Pentagon imedai kuwa China ina zaidi ya vichwa 500 vya nyuklia na huenda kufikia 2030 vitakuwa vimefikia zaidi ya vichwa 1000. Hii ni katika hali ambayo Beijing inapinga madai hayo na inaamini kuwa Marekani inajaribu kuhalalisha sera zake za kijeshi Asia Mashariki kwa kueneza propaganda na siasa chafu dhidi yake. Li Tiwani, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anasema kuhusiana na suala hilo kuwa Marekani inafuatilia malengo mawili kwa kutoa tuhuma zisizo na msingi na za uongo dhidi ya maadui na wapinzani wake. La kwanza, inajaribu kuhalalisha ongezeko la bajeti yake ya kijeshi ambayo hufanyika kila mwaka, na pili ni kuhalalisha vikwazo vyake dhidi ya China kwa kujaribu kuionyesha kuwa ni adui wake wa kwanza. Katika barua yake kwa Kamati ya Kitaifa ya Mahusiano ya Marekani na China yenye makao yake huko New York, Rais Xi Jinping wa China amesema kwamba Beijing iko tayari kuwa na ushirikiano na Marekani utakaoziridhisha pande zote. Alisisitiza kuwa China na Marekani zikiwa nchi mbili kubwa duniani zinaweza kuwa na nafasi muhimu katika kuimarisha amani ya dunia na mustakabali wa kibinadamu kwa kuchagua njia sahihi na kuwa na maingiliano mazuri kati ya serikali mbili. Hii ni katika hali ambayo Marekani daima imekuwa ikipinga na kulifanyia dharau ombi hilo la China la uwepo ushirikiano wa pande mbili kwa manufaa ya mataifa mawili. Beijing inasisitiza kuwa iko tayari kushirikiana na Washington ili kukuza ushirikiano kwa manufaa ya pande zote, kutatua tofauti, kukabiliana na changamoto za kimataifa na kusaidia kuimarika kila mmoja chini ya misingi ya kuheshimiana, kuishi pamoja kwa amani na kuboresha ushirikiano wa pande mbili. Siasa ambazo si tu kwamba Marekani haizikubali bali pia inajaribu kuilazimisha China ifuate siasa na mipango ya Washington. China inaamini kwamba siasa hizo za Washington zimepitwa na wakati katika mazingira ya hivi sasa ya kimataifa na kuwa nchi hiyo inapaswa kuwasilisha kimataifa mipango na sera mpya zitakazoboresha ushirikiano sahihi wa kimataifa. Abulfazli Zaruand, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusu hili, Marekani ina wasiwasi wa kupoteza satwa yake kimataifa kwa China na mataifa mengine yenye nguvu kikanda na kimataifa. Ni kwa sababu hiyo ndiyo imeegemeza siasa zake zote katika kuidhoofisha China na wala haina nia ya kuimarisha ushirikiano wa pande mbili na Beijing. Baadhi ya mirengo ya Marekani hata inaamini kuwa kushirikiana na China kutapelekea kuimarika zaidi nguvu zake za kimataifa. Kwa vyovyote vile, uingiliaji wa hivi karibuni wa Marekani katika suala la kugongana meli za China na Ufilipino unaonyesha kuwa Washington inatumia kila fursa kwa ajili ya kuibua mgogoro dhidi ya China. Kuhusu suala hilo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amesisitiza kuwa suala la kugongana meli za nchi hiyo na Ufilipino katika eneo linalozozaniwa ni suala linalozihusu Beijing na Manila pekee na wala halihitaji uingiliaji wa Marekani. Kwa mujibu wa Mao Ning, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, kisiwa cha Thomas Shoal kijiografia, kiuchumi, kisiasa na kihistoria ni sehemu muhimu ya visiwa vya Spratly vya Bahari ya Kusini ya China kwa mujibu wa sheria za kimataifa, ikiwa ni pamoja na hati ya Umoja Mataifa. Kwa maneno yake, Beijing inaiona hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Usuluhishi ya Bahari ya Kusini ya China kuwa batili na inaamini kuwa hatua ya Marekani ya kutumia vibaya hukumu hiyo haramu haitakuwa na taadhira yoyote kwa azma ya Beijing ya kulinda mamlaka yake ya ardhi kisheria pamoja na maslahi ya baharini katika eneo hilo. Hii inaonyesha kuwa suala la ardhi ni mstari mwekundu kwa China na kamwe haitaruhusu Marekani kuibua mgogoro katika eneo kwa kuingilia masuala yanayohusu ardhi ya China. Kwa hiyo inaonekana kwamba idara mbalimbali za kijeshi na kiusalama za Marekani zinatekeleza waziwazi siasa za pamoja za kuharibu usalama na jina la China. Kwingineko, umati wa watu wenye hasira wamevamia uwanja wa ndege wa Russia kuzuia ndege za Israeli zisitue. Mamia ya watu wenye hasira wamevamia uwanja mkuu wa ndege katika eneo la Dagestan nchini Russia wakipinga kutua ndege zinazotoka Israeli wakati utawala huo haramu wa Kizayuni ukiwa unaendeleza mauaji ya kinyama dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Umati huo wa watu ulivunja uzio wa usalama na wengine kufika kwenye barabara ya ndege ya uwanja wa ndege wa Makhachkala kabla ya kuondolewa na vikosi vya usalama. Wizara ya mambo ya ndani ya Russia imetangaza kuwa zaidi ya watu 150 Wametambuliwa kushiriki katika mkusanyiko huo na kwamba 60 kati yao wamekamatwa. Kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo, askari polisi 9 walijeruhiwa katika makabiliano na umati huo wa watu, wakiwemo wawili ambao wamefikishwa hospitalini kupatiwa matibabu. Imeelezwa kuwa ndege iliyolalamikiwa kutua katika uwanja wa ndege wa Makhachkala ilikuwa ya shirika la ndege la Russia la Red Wings. Picha za mitandao ya kijamii zilionyesha abiria waliokuwa na hofu wakikimbilia kuingia tena ndani ya ndege hiyo, huku kukiwa na mzozo kwenye barabara ya uwanja wa ndege. Video zilionyesha pia umati wa watu waliokuwa wakiandamana na kuvunja milango ya vioo na kukimbia katika uwanja wa ndege, huku baadhi yao wakipiga nara dhidi ya Uzayuni. Katika eneo la abiria wanaowasili, baadhi ya watu walionekana wakipeperusha bendera za Palestina na wengine wakikagua pasi za kusafiria za abiria wanaowasili. Mwandamanaji mmoja aliyekuwako nje ya uwanja wa ndege alionekana ameshika bango lenye maandishi, "Wauaji watoto hawatakiwi Dagestan." Mapema hiyo hiyo, shirika la habari la RIA Novosti liliripoti kuwa kituo cha Wayahudi katika mji wa Nalchik katika jamhuri ya karibu ya Kabardino-Balkaria kimechomwa moto. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Israeli inaelezwa kwamba lazima iheshimu sheria za kimataifa. Seneta wa chama cha Republican cha Marekani amekosoa jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na kuitaka Tel Aviv ifuate sheria za kimataifa. Ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X Jumapili kuwa hali ya kibinadamu huko Gaza ni mbaya na kila dakika inazidi kuwa mbaya. Sanders ameongeza kuwa Israeli lazima iheshimu sheria za kimataifa na kuruhusu wanaume, wanawake na watoto wasio na hatia kupata chakula, maji, vifaa vya matibabu na mafuta. Seneta huyo wa Marekani amekitaja kitendo cha kinyama cha utawala wa Israeli cha kuishambulia kwa mabomu hospitali ya Al Mamadan kaskazini mwa Gaza kuwa ni jinai isiyoelezeka. Katika taarifa hiyo, Sanders amesisitiza kwamba mabomu na makombora yanayotumiwa na utawala wa kigaidi wa Israeli dhidi ya raia yanapaswa kukomeshwa haraka iwezekanavyo, misaada ya kibinadamu kutumwa Gaza ili kukidhi mahitaji ya raia, na kuwa mateka wa Marekani wanapaswa kurejeshwa kwa familia zao haraka iwezekanavyo. Kwa mujibu wa takwimu zilizotangazwa na Wizara ya Afya ya Palestina, idadi ya mashahidi wa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni Gaza imefikia zaidi ya watu 8,000, ambapo watu na 324,000 ni watoto, 2,062 ni wanawake na 460 ni wazee. Takwimu hizo zimetangazwa katika siku 23 ya vita dhidi ya Gaza, wakati ambapo ndege za kivita za Israeli zinaendelea kushambulia kwa mabomu maeneo ya raia ya ukanda huo. Ashraf Al-Kadar, msemaji wa Wizara ya Afya Gaza, anasema utawala wa Kizayuni umefanya mauaji 56 masaa machache yaliyopita, na matokeo yake ni kuwa watu 302, wengi wao wakiwa ni watu waliokimbilia usalama wao kusini mwa ukanda wa Gaza, wameuawa. Kwingineko, tutizame juu ya jumuiya ya madaktari wasio na mipaka. Wamekosoa hatua dhaifu ya viongozi wa dunia kwa ajili ya kusitisha mashambulizi ya kikatili ya Israeli dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza na kusema kuwa utendaji wao katika uwanja huo ni dhaifu na unasuasua sana. Jumuiya ya madaktari wasio na mipaka imetoa taarifa na kueleza kuwa madaktari wa jumuiya hiyo wanataka kusitishwa vita haraka iwezekanavyo kwa lengo la kuzuia vifo zaidi huko Gaza na ili kuruhusu kuingizwa shehena za misaada ya kibinadamu inayohitajika pakubwa hivi sasa katika eneo hilo. Wanajeshi wa utawala haramu wa Israeli tangu Ijumaa tarehe 27 mwezi huu wamezidisha mashambulizi dhidi ya raia wa ukanda wa Gaza kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Eneo la kaskazini mwa ukanda wa Gaza limebomolewa na kuharibiwa kikamilifu katika hali ambayo ukanda huo wote mzima unaendelea kushambuliwa na utawala Kizayuni, huku raia wakiwa hawana sehemu ya kukimbilia kwa ajili ya hifadhi. Katika taarifa hiyo, shirika la madaktari wasio na mipaka limeongeza kuwa Israeli inaua wakazi wa Gaza na kuwafanya wengine wabakie bila makazi, kukabiliwa na ukosefu wa maji na huduma ya umeme. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.